Yes, hii ni Masanja Television, binafsi niite Meshak. Leo niko na exclusive interview nyingine na mwimbaji wa nyimbo za Injili Yanki Yanki hivi. Unajua kwenye Bongo Flava kuna Z Anton, huyu hapa ni Z Brother. Mambo vipi bro?
Safi brother, niko poa kabisa.
Uko poa? Umeanza lini kufanya mambo ya music gospel?
Kiukweli nina mwaka mmoja mpaka sasa, mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. Nani alikuinspire ufanye gospel na kuna vitu vingi vya kufanya?
Kiukweli malezi niliyokuwa napitia nikiwa nyumbani ndo hayo yameniinspire kufanya gospel
Malezi kama yapi?
ya dini, sana sana dini.
Kwa hiyo kilichokufanya pia ufanye gospel ni malezi tu ya nyumbani au we mwenyewe yani?
Pia na shauku ya moyo wangu nilikuwa natamani kufanya mziki wa gospel, ingawaje ndio hivyo changamoto ni nyingi zikawa napitia katika maisha yake, ndio ikaangukia kwenye gospel kufanya.
Hivi kufanya gospel ni kipaji, ni wito au ni kazi kama kazi nyingine?
Ile ni wito, kwa sababu huwezi kusema kama kazi zingine, no, ile ni wito. Huwezi kumtumikia Mungu usipokuwa na wito. Ni wito.
Wito ni wito, hem tufafanulie wito kiundani zaidi ni nini?
Wito ni kwamba unaweza ukawa umeingia kwenye maombi ukiwa kwenye labda zebu lako, umeingia kwenye maombi labda mfungo wa siku 2 3, ukakuta Mungu akakwambia nitumikie kwa njia fulani ya uimbaji. Ndipo hapo nikaona sauti imenitokea ikaniambia tumika kwa njia ya uimbaji, nikaanza kwa njia hiyo.
Mwanzo wako wa kuimba ulipitia changamoto gani? Najua kuna changamoto kibao umepitia.
Kwa kweli changamoto nimepitia ni nyingi, namshukuru Mungu, lakini alikuwa ananipigania kwa hayo. Ndio.
Changamoto nyingi kama kufukuzwa studio au nini?
Sana.
Au hela mpaka upige huku dili ndio uende huko.
Ya, kiukweli changamoto ilikuwa ni kwamba hadi utafute kazi, ufanye kazi ndipo uingie studio, maana huwezi kuingia studio bure, na ukiangalia ukifuata wale ambao ni washauri, the way wanakuvunja moyo, wengine wanakutia moyo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kwa kweli ambazo napitia.
Katika watu wanaokuvunja moyo na kutia moyo, wewe umewachagua wapi?
Kiukweli mimi nimechagua wote kwa sababu wote wana faida. Anayekuvunja moyo kiasi cha kwamba anakupa ile force ya kufanya kazi zaidi ya ili kwamba uongeze kile kipawa, na yule anayekusifia naye pia ana nafasi yake. Yeah.
Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa nina album ambayo nimeikamilisha kwa njia ya audio na video tayari, ambayo ndo naitarajia kuiachia sio muda mrefu, ila nina album mpya ambayo iko jikoni bado.
Maandalizi ya album ya kwako hiyo umeandaa kwa muda gani? Na bado hujaitambulisha pia, naona unataka utoe album nyingine. Una nguvu sana kuimba au ni nini?
Kwa kweli naweza niseme maandalizi ya hii album ni kwamba nimeandaa kama miezi 8 hivi. I think nadhani miezi 8. Ila hii album ya pili nimeanza kuiandaa tu kwa sababu ya kazi ikiingia sokoni hii haitakiwi ikae sana, lazima ingie nyingine ili kwamba watu wasichoke na ile kazi. Yeah.
Kwenye ufanyaji wako wa music, unawishi siku ufanye collab na msanii gani?
Kiukweli natamani sana kufanya collab na Masanja.
Masanja.
Yeah.
Umependa nini kwa Masanja mpaka unahitaji kufanya naye nyimbo?
Nimependa sana brother, ana serious, ile talking serious, ana kitu ambacho kiko ndani yake, afu ana hofu ya Mungu ndani yake. Ndicho ambacho nimependa sana kwa brother.
Kumbuka anafanya naye comedy pia.
Yeah, kwa katika comedy zake ndani yake anakuwa na userious ndani yake. Ndio.
Okay, lengo la kufanya music, nia yako ufike wapi?
Lengo la kufanya music ni ya kwamba nifanye muziki wa kimataifa zaidi katika gospel. Najua wengi wao tumeshazoea gospel ya ndani tu, lakini natamani nifanye gospel ya international, ndio naitamani.
Anakusupport nani katika music yako?
Kiukweli mimi wanaonisupport ni wachache, sio wengi sana. Ni dada Jacqueline ambaye ndo dada yangu, afu pia na mchungaji wangu ambaye ni Elisha Mriri. Yeah.
Wanaohusika kusimamia katika muziki wako?
Yeah, hao ndo wanaohusika kidogo kunisupport katika upande wa, ingawaje na nahitaji zaidi wengine ambao wanaweza kujitokeza watakaoona muziki wangu kawa vizuri wanisupport.
Okay, umeniambia una album moja ambayo umeshakamilisha video. Najua katika album kuna vitu vingi sana, mambo ya location na vitu vingine. Nyimbo gani imekupa changamoto sana na unaweza ukatupa kidogo story?
Nyimbo ambayo imenipa changamoto sana ni nyimbo moja inasema Jina Lako. Ile nyimbo nimeiwekea kama album kwa sababu ilinipa changamoto sana pindi ninapoiandaa. Ilinifanya niumize sana akili na ni mtafakari Mungu kiundani zaidi ili kwamba niweze kuimba hicho kitu. Ndio nyimbo ambayo napenda nitumikie sana hata watu waijue sana.
Okay, mjitambulishe kwa majina yako, mtu akihitaji kupata nyimbo zako, nini akutana na albamu yako kesho aseme ndo huyu.
Kwa majina naitwa Zuberi Wilbert Mwasile, almaarufu kwa jina la Z Brother. Ndo napenda kutumia hilo jina likue na katika uimbaji nilitumie. Na ukiweza kutaka kupata albamu yangu unaweza ukanitafuta hata kwa namba ya simu, pia unaweza ukanitafuta kupitia hata mitandao ya kijamii ambayo inatuzunguka.
Ulivyosema namba ya simu na mtu akihitaji kupata album Hajasikia freestyle yako ya nyimbo yako yoyote ile. Tupe freestyle kidogo.
Nyimbo yangu namba moja ni hivi. Jina lako Baba Mungu ni jina liwezalo mambo yote. Wewe ni Mungu wa yatima, tena eti ni mume wa wajane. Ulisaidia viwete, vipofu nao walipata ona. Jina lako Bwana, jina lako Bwana linashangaza dunia. Jina lako Bwana linatushangaza sisi. Ona tunasema jina lako la ajabu.
Ase, utamu zaidi utapata katika albamu yake kama hivyo alivyosema atatambulisha. Niko na kijana mfanya gospel. Unajua watu wengi wanakimbilia kwa Yesu sasa hivi, umbaki wewe tu peke yako. We do gospel. Usisahau kusubscribe. Binafsi ni Temesha. Hatari.
Masanja Television, we do gospel.